Angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana? Nani angetutoa pale na pale?
Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji. Ninashukuru sana kwa sababu ya kuunganika na wewe tena usiku wa leo, usiku wa baraka, usiku wa mafanikio, usiku ambao maandamano na upako wa Mungu. Ninakuletea neno la Bwana na ninajua kwamba usiku wa leo kuna mambo mazuri ambayo Bwana atatenda ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jamani, Mungu amenituma na neno lako ili ya kwamba ukaweze kubarikiwa, ili Bwana akapate kukufungua na kukutembelea katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Askofu Blessed Noah wa kanisa la Ministry of Peace Church. Tunapatikana hapa Kenya, Home of Champions, Eldoret, Kimumu Estate, mahali panaitwa Chabarus kwa center. Hapo ndipo tulipo. Ukija pale utabarikiwa neno la Bwana. Ibada ya kwanza ni saa 3 kamili hadi saa 4. Ibada ya pili ni saa 4 kamili hadi saa 6:30. Tunabarikiwa na neno la Mungu na Bwana anatenda kazi. Jamani, tumeona watu wakifunguliwa, hata ibada zetu za juzi tumeona Mungu akiweka watu huru, tumeona watu wakiwa delivered, tumeona watu wakipona, watu wako na ushuhuda ya kila ambacho kinafanyika katika ibada, maana Mungu anatembelea watu wake. Hivi karibuni tutakuwa tunakuletea ibada kamili kutoka kanisani, alafu utaona kazi ambayo Mungu anafanya ndani ya watu wake. Ninakualika sana katika ibada hizo, usichelewe. Kesho Jumapili njoo mapema ili upate kiti chako. Usichelewe kuingia katika ibada, maana Mungu yu tayari kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Jumapili tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Kitale, mchungaji Hadison Mliga anakuja kutubariki na neno la Bwana, naye pia amepakwa na upako wa Bwana. Kwa hivyo karibuni tubarikiwe zote katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma kitabu cha Isaia 40 nao mstari wa 28. Isaia 40 nao mstari wa 28. Fungua tu Biblia yako tubarikiwe pamoja. Biblia inasema hivi: Hast thou not known, hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of ends of the earth, fainteth not, neither is weary. There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no mighty, he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Watu wako Mungu wako tayari kubarikiwa. Ninanena Bwana, wakabarikiwe kila mtazamaji. Kutana pamoja na yeye, mahitaji yake kutana nayo kupitia neno hili, jambo likatendeke, muujiza ukatendeke, uponyaji ukashuke. Pokea utukufu Bwana na adhama zote katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Biblia inaongea mambo mazuri, maana Mungu anaongea na watu wake. Anasema ya kwamba, je, hamjajua ya kwamba Mungu wetu hachoki? Je, hamjui ya kwamba Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, je, hamjui ya kwamba yeye hakuangi, halalangi? Je, hamna habari? Wakati wewe unalala, wakati wewe unajifunika na blanketi, wakati ongeza duvet, unaweka juu kitanda kizuri, unalala sawa kabisa, unaamka asubuhi. Je, unajua kwamba Mungu halali?
Je, unajua kwamba Mungu wetu hapumziki? Na umewahi jiuliza ni kwa nini huyu Mungu halalangi? Ni kwa nini huyu Mungu hapumziki? Ni kwa nini Mungu hafungi macho? Wakati mimi nafunga macho nalala, yeye hafungi macho. Anaendelea kukaa macho. Anaendelea kufanya kazi 24/7. Anafanya kazi mchana, anafanya kazi usiku. Anakuchunga usiku, anakuchunga mchana. Unasafiri, yeye anakutazama. Hata wengine wanasafiri kwa gari mpaka wanalala. Wakati unalala kwa gari unasafiri, yeye yuko macho, bado anakuchunga. Wengine wanafanya kazi usiku hata kwa giza, yeye bado anakutazama, anakuchunga. Ndio maana Biblia inasema kwamba je, hamujajua ya kwamba, hamujawahi kusikia ya kwamba Mungu wetu halali na wala hasinzii? Huyu Mungu halali wala hasinzii ni kwa sababu ya jambo moja, ni kwa sababu anataka kukulinda wewe, ni kwa sababu anakulinda wewe mwanadamu. Kati ya viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba, ukisoma kitabu cha Genesis, kati ya viumbe vyote ambazo Mungu aliumba, aliumba mwanadamu kwa mfano wake, na akaona ya kwamba yeye tu huyu mwanadamu ndio kiumbe ambacho kiko na akili nzuri, kiko na dhamana ya hali ya juu. Kwa hivyo ni kwamba yeye hataki kulala, ni kwa sababu wewe ni kiumbe cha dhamana. Maana wewe ni mtu ambaye Mungu akiangalia akiwa mbinguni anaona yes, kuna mwanadamu niliumba, na huyu mwanadamu ananipendeza, huyu mwanadamu ako na sura yangu, huyu mwanadamu ako na chembe chembe ambazo mimi Mungu nimeziko ndani mwangu, niliweza kumgawia. Kwa hivyo halali, maana anataka huyu mwanadamu a benefit, anataka huyu mwanadamu akae maisha mazuri, anataka huyu mwanadamu wa magonjwa asimpate, anataka huyu mwanadamu alale vizuri. Sikia, Mungu wetu hana kitanda, hana mahali pa kulala, hana mahali pa kuweka kichwa, hana mahali yeye halali, yeye asinzii. Ndio maana Biblia inasema kwamba miguu ya Mungu mahali pa kukanyaga ni hapa duniani, na makao mahali anataka kiketi chake kiko mbinguni, na hapa duniani ndio mahali pa kukanyagia miguu. Kwa hivyo hana wakati wa kulala, na anakaa macho ili ahakikishe ya kwamba wakati mapepo yanakuvamia yanaondolewa, wakati magonjwa yanakutafuta anayaondoa, maana halali wala hasinzii. Somebody say amen. Ukisoma pale chini anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutafuta akili ya Mungu, asearch akili ya Mungu mpaka aipate. Hawezi elewa akili ya Mungu. Kama mwanadamu, wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, hatuwezi tukajua akili ya Mungu, maana akili ya Mungu ni tofauti na akili ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo vile Mungu anawaza ni tofauti na wewe na mimi tunavyoweza kuwaza. Vile Mungu anatenda vitu ni tofauti na sisi wanadamu. Vile yeye anaamrisha vitu vifanyike ni tofauti na vile wewe unaweza amrisha vitu. Vile yeye anabariki ni tofauti na vile wewe unaweza kubariki. Maana yeye ni Mungu. Yeye ndio muumbaji wa vyote. Hata yeye, hata pesa, yeye ndiye ameumba pesa. Yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Yeye ndio kila kitu, hata kazi yako yote ambayo unaifanya ni yeye amekupatia. Kwa hivyo anasema ya kwamba hatuwezi tukakompea, tukalinganisha akili yake na akili yetu. Hatuwezi tafuta mawazo yake tuyajue anawaza vipi, maana yeye mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu na yametengana. Biblia inasema ya kwamba ufahamu wetu na ufahamu wa Mungu umetengana kama mbingu na ardhi, ni mbali sana. Hatuwezi tukatafuta mawazo ya Mungu tukayapata, lakini kile kitu ambacho tunafanya ni sisi kusimama katika maombi, ni sisi kumulilia, maana ufahamu wake uko juu zaidi ya mwanadamu. Ninajua waganga wamejitokeza. Ninajua hata kuna uwezekano nyanya yako ni mganga. Inaweza kuwa kule nyumbani kwenu alikuwa mganga akaokoka.
Inaweza kuwa hata labda ninavyoongea saa hii wewe unaniona, labda kuna mganga kwa nyumba yenu saa hii. Ninajua hata labda kwenu juzi kuna mtu alikuja pale na akafanya vituko za ajabu. Ninajua inawezekana hata ulichanjwa juzi na mganga. Ninajua hata labda juzi kuna uwezekano kuna tambiko mumefanya kwenu ya kusema sasa wewe hautatoka kwa familia, wewe ndio utarithi vitu za familia hii. Ninajua hata labda unaendanga kanisani, lakini kule nyumbani kwenu kuna vitu vimewekwa. Kuna vitu hata nyoka zimewekwa somewhere kwa mtungi mahali, labda kwa nyumba ama somewhere hapo mtoni. Zimewekwa, ziko pale. Sikiliza, kuna Mungu ambaye anaufahamu, anajua yote. Wewe unaweza ficha wanadamu, ukaficha wazazi, ukaficha baba, ukaficha mama, ukaficha mchungaji, ukaficha hata jirani, lakini Mungu ambaye mawazo yake yako juu ya mawazo ya mwanadamu, Mungu ambaye kuelewa kwake kuko juu zaidi ya kuelewa kwa watu wengine wote. Biblia inasema ya kwamba yeye mawazo yake ni ya ajabu, hatuwezi tafuta mawazo yake tukayapata. Na sikiliza ndugu mpendwa, Mungu anakuelewa, anajua kile unapanga, anajua kile unafanya. Afadhali ubadilike na mapema, afadhali upeane maisha yako mapema, afadhali ukombolewe mapema, afadhali uwekwe huru mapema, afadhali ukubali Mungu mapema, maana hata ufanye hauwezi kuwa kama Mungu. Na ukitaka kujilinganisha na Mungu, kile kitu Mungu hufanya anakuondoa. Anafinya tu remote moja tu na anakata oxygen na unakuwa maiti. Anakata oxygen na unaondoka kwa hii dunia, maana umejaribu kujilinganisha na Mungu. Sikiliza, Mungu wetu hawezi akashiriki utukufu wake. He never shares his glory with any man. Hawezi akashiriki utukufu wake na mwanadamu yeyote. Hajawahi kubali. Na wakati mwanadamu anatafuta akili ya Mungu ama aanze kujifanya kama Mungu, sikiliza, hapo ndipo mwisho wako. Wacha tumalize pale chini mstari wa 29. Biblia inasema ya kwamba he giveth power to the faint. Mungu huyu anapeana nguvu kwa wale ambao wanazimia, kwa wale ambao nguvu zinawaishia, kwa wale ambao nguvu zinawapungukia. Hey, Mungu anakuongezea nguvu wakati unakubaliana na Mungu, wakati unatembea katika njia za Mungu, anasema ya kwamba anapeana nguvu. Kama unahitaji nguvu za kumtumikia Mungu, kuna Mungu ambaye anapeana. Kama unahitaji nguvu hata za kufanya kazi, tafuta Mungu. Wachana na mitishamba, wachana na zile unaenda wanakupatia kakitu, wanakuambia hii ukienda sokoni kuuza wekanga hapo chini, alafu wateja watakimbia. Hata wengine wanasema ya kwamba wakifanya biashara wanaenda kwa sale, wanatafuta askari mmoja labda mwenye wanamjua pale kwa sale, wanamwambia tafadhali nikatie kambao, kata mbao kidogo ya sale hapa, alafu nipatie nene nayo. Eti kwa sababu ya nini? Eti hiyo mbao ya sale, eti kwa sale kuna kwanga na wateja wengi sana, eti watu wanaingia usiku na mchana. Sasa hiyo mbao ya sale eti akiweka kwa mfuko atembeange naye kwa biashara. My God, oh my God, ujanja shetani hii. Eti akienda naye kwa biashara, eti wateja wataingia sana, eti wateja watamiminika sana, eti wanakuja sana. Sikiliza, kwa sel ni mahali pa vifungo. Kwa sel ni wale watu wamefanya makosa wamewekwa pale. Kwa sel ni mahali ambapo hakuna amani. Kwa sel ni mahali ambapo hakuna freedom. Wakati unajihusisha kwa vitu vya aina hiyo, unafunga biashara yako, unafunga maisha yako, unafunga pesa zako. My Jesus, badilika leo mpendwa. Wachana na kutafuta wanadamu ambao wanakudanganya eti wakusaidie. Hakuna msaada kwa wanadamu, msaada uko kwa Bwana.
Hakuna msaada kwa mwanadamu, msaada uko kwa Yesu. Hakuna msaada kwa wanadamu, msaada unapatikana mbinguni. Hakuna msaada kwingine, msaada haupatikani kwa mbao ya sele, msaada haupatikani kwa mbao ya sele. Sikia, inapatikana kwa Bwana. Msaada haupatikani kwa kamote, msaada unapatikana kwa Bwana. Msaada haupatikani kwa karumanzira, unapatikana kwa Bwana. Msaada haupatikani mtoni kwa nyoka, unapatikana kwa Bwana. Kubali Jehova, mkubali yeye. Anasema ya kwamba yeye ndiye anapeana nguvu. Hakuna nguvu zozote zingine, hakuna nguvu utazipata mahali popote isipokuwa kwa Jehova Bwana. Patia Bwana Yesu makofi mazuri, mshangilie Bwana kwa makofi mchana wa leo, kwa usiku wa leo, katika jina la Yesu. Yeye anasema kwamba anapeana nguvu kwa wale wanazimia. Wewe ambaye biashara zako zinazimia, naomba nguvu za Bwana ziingie ndani mwako, ziingie kwa hiyo biashara kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ndoa yako inazimia, ina faint, natangaza nguvu ingie katika jina la Yesu. Wewe ambaye afya yako ina faint, ninatangaza leo ya kwamba ipata afya sasa, afya irejee sasa in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye umekata tamaa, ninatangaza ya kwamba Bwana akutengeneze tena. Bwana afungue milango tena ili hali yako ibadilike, ili maisha yako yabadilike. Ninakuombea leo ya kwamba Bwana atende kitu katika maisha yako. Sikiliza mstari wa 29 pale chini, anasema and to them that have no might he increases strength. Wale ambao hawana uwezo anaongeza nguvu, anaongeza nguvu. Wale ambao hawana uwezo, ninatangaza Mungu akupe tu uwezo wa kufanya vitu, uwezo wa kufanya vitu. Anything, hata ukianza mtumba inafanikiwa. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe kazi ambayo imekuwa dream yako. Akupe uwezo wa kufanya kitu. Akupe strength. Strength ni nguvu, ufanisi, uwezo ambao haupunguki. Hey, Mungu akikupea uwezo huo ambao haupunguki, ni zaidi ya vile naweza kukukopesha pesa. Maana mimi ni mwanadamu, lakini Mungu akitumana, Mungu akitumana, ameshatumana. Mungu akishaongea, ameshaongea. Mungu akisema, ameshasema. Ni nini nyingine ambayo nataka? Ewe mwamini tu Bwana ya kwamba yeye anaweza kuleta increase. Do you know what is increase? Increase ninamaanisha ulikuwa umepungukiwa, ulikuwa hauna chochote, ama ulikuwa na kidogo, sasa anakuongezea, ana increase. Anaongeza kile ambacho kilikuwa kitoshi, anaongeza kinakuwa juu, anaongeza kinajaa. Kile ambacho kilikuwa kimepungua, anaongeza kinaenda juu, anaongeza kinaonekana, anaongeza mpaka unakuwa na matumaini. Kile ambacho hakionekani kinaanza kuonekana, maana ni increase. Ninaomba Mungu wa increase a increase vitu katika maisha yako. Ninaomba Mungu wa increase a increase miaka yako. Ninaomba Mungu wa increase a increase uponyaji juu yako. Naomba Mungu wa increase a increase security katika familia yenu. Ninaomba Mungu wa increase a increase, aongeze members kwa hiyo kanisa, washirika kwa hiyo kanisa. Naomba Mungu wa increase a increase kipawa chako. Wewe unaweza kuwa ni mwimbaji unatazama, ninatangaza increase katika uimbaji wako. Wewe ambaye unatamani wokovu, natangaza leo increase ya kutafuta Mungu, ya kutafuta Bwana zaidi na upokee yeye. Ninaomba Bwana wa increase a increase maombi yako. Wewe ulikuwa unaomba sekundi 5, a increase kwa dakika 10, ifike 20, 100 katika jina la Yesu. Mungu wa increase akionekana ndani mwako, unapata strength, unapata nguvu, maana increase ikiongezeka, wakati increase inakuja, unapata nguvu ya kufanya Unapata nguvu ya kuinuliwa tena, unapata nguvu ya kufanikiwa, unakuwa na power ya kuongea, unakuwa na power ya kudeclare, unakuwa na power hata ya kutembea, maana English imekuja. Wakati English imekuja, unajulikana, unaanza kujulikana, unaanza kutambulika, maana English imekuja. English ikionekana kaa kwako, katika maisha yako, watu watatambua, maana maisha yako yatabadilika, maana kutembea kwako kutabadilika, maana hata kuongea kwako kutabadilika, mavazi yako yatabadilika, kukula kwako kutabadilika. My God, my God, ninaomba leo Mungu achilie increase katika jina la Yesu. Mungu akiachilia increase, hautateseka tena. Mungu akiachilia increase, hautaumia tena. Mungu akiachilia increase, hautakaa na maisha ya shida, maana umekuwa increase in the name of Jesus. Sikiliza mstari wa 30. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Vijana, tunasema ni vijana wenye nguvu, lakini Biblia inasema ya kwamba hata vijana wanafika mahali wanachoka, vijana wanafika mahali wana faint, vijana wanafika mahali wanakata tamaa. Vijana ni wenye nguvu, lakini wanafika mahali hiyo nguvu inaanza kudidimia. Ni kwa sababu matumaini yao haiko kwa Bwana. Lakini vijana walio ndani ya Bwana, hao vijana Mungu anawakumbuka. Vijana walio ndani ya Kristo, hao vijana Bwana anawapatia nguvu ambaye haipungui. Sasa sikiliza Biblia, eti ya kwamba hata vijana watakwisha nguvu, nguvu zao zitapungua, wataanza kuchoka. Oh my God, ninakuombea wewe kijana ya kwamba usianze kuchoka. Ninakuombea wewe kijana ya kwamba nguvu isipungue. Ninakuombea mzee ambaye uko na vijana ya kwamba vijana nguvu zao ziongezeke, za kufanyia Bwana kazi, ya kukushika mkono, ya kukusupport katika maisha yako. Naomba hao vijana katika hilo kanisa wasimame, nguvu zao zisimame, zifanye kazi katika hiyo huduma katika jina la Yesu. Eti ya kwamba hata vijana watafeli na watachoka. Hey, but the young men shall utterly fall. Hata vijana wale barubaru eti ya kwamba wataanguka, watafika mwisho wa kuchoka. Ah, my God, ninapenda neno la Bwana, napenda Biblia hii. Mstari wa 31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Lakini wale vijana wanamngojea Bwana, wale watu wanamngojea Jehova, Biblia inasema ya kwamba Jehova Mungu atafanya upya, atafanya upya. He will renew. Our God shall renew their strength. Mungu wetu mwaminifu atatia nguvu tena, atafanya upya nguvu zao katika jina la Yesu. Wakati unasikia inasemekana ya kwamba unafanywa upya tena, inamaanisha ulikuwa umechoka, ulikuwa nguvu zako zimeisha, umekuwa old, umekuwa zero, hauna chochote. Sasa kimekuja kimeanza kuwa renewed. Wakati umeisha inafanywa kuwa renewed. Renovation inafanyika. Wakati renovation inafanyika, unafanana brand new, unapata nguvu tena, unaanza na nguvu tena. Biblia inasema ya kwamba lakini wale wamngojeao Bwana, Bwana atafanya nguvu zao kwa upya, atafanya upya nguvu zao. Ninakuombea leo ya kwamba mngoje Bwana. Ukimngojea Bwana atafanya nguvu zako zianze tena kuinuka. Nguvu zako zilikuwa zimeisha, unaanza kuamka tena. Ulianza nyumba ikafika mahali haikuendelea, haukujenga tena, maana pesa ziliisha ama kazi iliisha, ukakata tamaa. Ninakuombea leo Bwana anakufanya upya tena. Wewe ambaye umekata tamaa kwa maisha, nakuombea Bwana anafanya upya tena. Hey, nguvu zako.
Zinarejea tena katika jina la Yesu. Wacha kujiona ya kwamba umefika mwisho, wacha kuona umekata tamaa, wacha kuona ya kwamba haiwezekani. Kuna Bwana wa mabwana, kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba ukimngojea yeye atafanya nguvu zako ziwe mpya tena, atafanya nguvu zako zifanane upya tena, atafanya nguvu zako zilizopotea zirejee tena. Na wakati Bwana anarejesha, hakuna yeyote anaweza kuzichukua tena. Wakati Bwana anarejesha, hakuna shetani, hakuna mapepo, hakuna muganga, hakuna magonjwa inaweza kuja kuiba nguvu zako tena. Katika jina la Yesu natangaza leo, ninakuombea leo ya kwamba Bwana wa mabwana arejesha nguvu zako. Pokea nguvu zako tena. Nasema pokea nguvu zako tena. Wewe ambao unanitazama, si upokee nguvu zako tena. Wewe ambao unaniona sasa hivi, pokea nguvu zako tena katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba they shall mount up with wings as eagles. Wakati nguvu unazipata mzee, mama, wakati unapata nguvu, mtu wa Mungu sikia, Biblia inasema kwamba utaanza kupaa juu, utapaa juu, utamea mabawa, utaanza kwenda juu kama tai, as an eagle. Unaanza kupepea, watu wanashangaa ni nini kilifanyika, wanakuona unapepea, maana umemea mabawa ya kwenda juu, maana Bwana amekupatia nguvu ya kupaa juu. Ninaona kuna wamama hapa wanapaa juu tena, ninaona kuna wazee hapa wanapaa juu tena. Ninakuombea nguvu za kupaa, ninakutabiria nguvu za kupaa katika jina la Yesu. Wakati unapaa unakuwa juu ya wengine, wakati unapaa unakuwa juu ya mashida, wakati unapaa unakuwa juu ya magonjwa, wakati unapaa unakuwa juu ya kung'ang'ana, wakati unapaa unakuwa juu ya mashaka na mateso. Ninakuombea Bwana akuweke juu, maana sisi ni watu wa majuu, ya kwamba Bwana anakuombea akuweke level nyingine, hata waliokuchekelea, waliosema hautaweza, wakuone ukipaa. Unapaa na wako chini, unainuliwa wanashangaa, unainuliwa wanapenya meno, wakati unaenda juu. Haleluya! Supokee kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Nasema pokea, pokea katika jina la Yesu. Pata mapawa ya kuinuka juu, inuliwa kiroho, inuliwa kiafya, inuliwa kifedha, inuliwa juu, maana kuna Bwana, kuna mfalme wa falme anakuinua juu katika jina la Yesu. Ninakuombea leo kitu kitendeke. Ile simu umengojea sana, simu ya kazi, simu ambayo umengojea sana, simu ya hiyo ndoa, ile simu umengojea sana ya kurudiana na mume wako, uipokee usiku wa leo. Nasema uipokee usiku wa leo, pokea hiyo simu usiku wa leo. Naomba hata juma hili lisikwishe, ili juma tunaanza juma kesho, Jumatatu, Jumapili, Jumatatu kuendelea, kitu kitendeke. Yani uanze kupaa juu. Waliosema mambo yake yameharibika, uanze kupaa juu. Hey, katika jina la Yesu, pokea kupaa, pokea mabawa ya kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Sikiliza, an eagle ni ndege ambaye ako very sharp. Yes, tai ni ndege ambaye akitaka kupata nguvu huwa anapaa juu, anaenda juu ya kilele cha mlima. Akifika kilele cha mlima anaanza kutoa ngozi. Ataishi huko kwa muda mrefu, anatoa ngozi yake na anatoa manyoya yote yaliyokuwa yamechakaa, manyoya yake, feathers, anazitoa zote. Halafu anakaa pale kwa muda, mabawa yanaanza kumea tena, yanamea mengine mapya. Halafu akikaa pale, makucha yanaanza kuchomoza tena, makucha yaliyokuwa yamezeeka yanaanza kuchomoza tena, yanaanza kutoka tena, yanakuja vizuri. Mdomo wake uliokuwa umezeeka unatolewa, mdomo mwingine unamea. Wakati unamea, anatest kidogo, anasikia yuko sawa, anajitesti kidogo, anasikia yuko sawa, alafu anainuka, anachomoka, anaenda juu zaidi. Akishapanua mabawa yake vizuri aende juu, hey, huyu tai anaenda Mpaka mahali kuna bahari. Akifika kwenye bahari, anaangalia ndani ya bahari. Akiwa juu, macho yanaona zaidi. Akiwa juu, ndio macho ya tai yanafunguka zaidi. Akiwa kilomita kadhaa huko juu, anaona ndani ya bahari mpaka mwisho. Alafu huwa anajisete, anakuja kama amejisete, unasikia sauti nyingine tofauti, anaingia straight mpaka ndani ya bahari. Na akienda hivyo, ameona samaki ndani ya bahari, anaingia ndani, anashika nayo makucha ambayo amemea mapya, anainuka naye kwa hewa, anaenda naye juu ya mlima, anaenda na kulia huko. Sikiliza, Biblia inasema kwamba tutamea mabawa, tutakuwa kama tai, tutaenda juu kama tai. Hey, kama vile tai inamea mabawa mapya, nawe Bwana unamea mabawa mapya. Kama vile tai mdomo mpya inamea kushika na kukula vitu vizuri, na wewe unapokea. Kama vile tai mabawa manyoya yake yanatoka, halafu anapata manyoya mengine mapya ambayo yako na nguvu. Ninakuombea Bwana akupe manyoya mapya ya kiroho katika jina la Yesu. Sikia mpendwa, tai anakula nyama. Ninakuombea Bwana akupe vitu vizuri, akupe nyama, vitu vitamu vitamu. Hey, tai anakulanga vitu ambavyo hakuli nyasi. Wakati unapata nguvu mpya, unaanza kupaa, lazima ukule vizuri, lazima uvae vizuri, lazima utembee vizuri. Unatembea kama na gari, unatembea paka na ndege, unatembelea hoteli kubwa kubwa, unatembea na heshima zako. Watu wakikuona ukipita unaheshimika, maana umeenda kama tai. Supokee neema ya tai katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya tai katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba they shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Watatembea na hawatachoka. Utatembea hautachoka, maana hautatembea kwa miguu. Mungu atakupatia miguu mingine. Hautatembea kwa miguu, unaweza tembelea angani. Hautatembea kwa miguu, utakuwa unabebwa. Si upokee hiyo neema. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba ati msihubiri injili ya ufanisi, msihubiri injili ya magari. Kwani magari ni za nani? Waliletea nani? Kwani ndege zilitengenezewa nani? Ni sisi wanadamu, wana wa Mungu, tuenjoy hizi vitu hapa duniani. Mbinguni hakuna ndege, mbinguni hakuna gari. Kwa nini usiendeshe hapa? Mbinguni mambo ya mashamba na gorofa hakunanga. Hey, huko mbinguni ni mbinguni, heaven is heaven. Huko ni vitu tofauti. Mtena tena mwili ambaye inataka gari na gorofa na ndege hakunanga, haitaenda mbinguni. Mbinguni ni roho inaenda. Hey, enjoy hizi vitu kama bado uko hapa duniani. Hizi vitu Mungu akupee tu kama bado uko hapa duniani. Usidanganyike. Hizi vitu vyote ni vyetu. Utakatifu ni wetu na pesa ni zetu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Najua kama umebarikiwa na neno hilo, na Mungu anatenda kitu usiku wa leo kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hujaokoka, inua mkono wako, rudia mambo haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika kwa kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Wewe ambao umeokoka, tafuta kanisa la kiroho, ingia ndani, enda ambia mchungaji, niliombewa na Askofu Blessed Noah kwa TV ya Stewards na nikaokoka. Ninashukuru kuna mmoja aliokoka last week, alipigia simu na akasema ako Turbo. Yes, not Turbo. Akasema ako Soi na akasema ameokoka, na Jumapili nikamwambia aende kanisani, na akaenda kanisani aniambia kama ameokoka. Na wakati Jumapili ifika baada ya ibada alinipigia simu, ndugu ubarikiwe sana. Akaniambia alienda kwa kanisa ya Happy Church, mchungaji wa Happy Church huko Soi, kuna ndugu alikuja kanisani. Mlee kiroho na atabarikiwa sana katika jina la Yesu. Wewe ambao una magonjwa na mateso na unahitaji Mungu akukumbuke na akutembelee, inua mkono wako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatangaza uponyaji, ninakemea roho ya magonjwa, nakemea mahangaiko na mateso, toka katika jina la Yesu. Ninatabiri leo nguvu mpya na uponyaji. Neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea mabawa mapya katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ibada zetu kesho saa 3 kamili hadi saa 4. Ibada ya kwanza, Ibada ya pili saa 4 hadi saa 6:30 tunabarikiwa na neno la Bwana. Nimesema Jumapili hii tuko na mtumishi wa Mungu anakuja kuachilia neno la nguvu la upako. Njoo ubarikiwe pamoja nasi. Namba yangu ya simu iko kwa skrini yako, nipigie simu, iko pale. Unaweza pia kusupport kipindi hiki na chochote, na Bwana atakubariki ili kazi ya Bwana iendelee mbele. Mie Askofu Blessed Noah wa kanisa la Ministry of Peace Church. Mungu akubariki na kutende mema kwa jina la Yesu. Amen.
Nani angetutoa humo humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana?